Kuja duniani kuokoa. Hebu jitaje jina lako, sema e Mbarikiwa. Jitaje jina lako, jitaje jina lako, sema e Mbarikiwa. E Mbarikiwa. Sikiliza maneno haya, sikia maneno haya. Haujaja duniani kupita, kupita. Umekuja duniani kuokoa kilichopotea. Hebu sema tena, mwambie, na haupiti hapa duniani, haupiti hapa duniani mpaka uwe umechafua sana, uwe umeharibu sana ufalme wa shetani na mamlaka zake na nguvu zake na tawala zake, ziwe ni za wanadamu, ziwe ni za mashetani, lakini zisizokwenda katika mpango na kusudi la Bwana. Ewe Mbarikiwa, ewe Mbarikiwa, hautapita hapa duniani mpaka upavuruge sana. Haleluya, haleluya. Kama sisi ni wapitaji, wakaaji na kina nani? Waovu. Mungu mwenyewe mbinguni anasikitika watu wake wanapoonewa. Wewe ukae hapo useme mimi napita naenda kwa Mungu. Alikutuma, alikuleta hapa, anasema kwa wewe, kwa wewe, soma hiyo kwa wewe. Yeremia ngapi? 50. Yeremia 51:20.
Yeremia 51:20.
Yeremia 51:20.
Wewe u lungu langu.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni mteule naenda mbinguni wewe. Wewe ni lungu la nani? Wewe ni lungu la nani? Wewe ni lungu la nani? Hebu sikia nyie. Sikia nyie, nyie. Nyie akina mbele mbele. Nyie. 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 Mlioolewa nyie. Sio lungu la waume zenu. Sio lungu la waume zenu. Tena mume wako akome kukuita mrembo. Akome kukuita mrembo, akome kukuita baby. Akome kukuita baby. Sweet sweet, akome. Akome. Kuanzia sasa akikuona akuone jitu. Akuone jitu. Kuanzia mume wako atetemeke mbele yako, majirani zako na kila mahali. Je, umehama hapo? Ulienda kwenye kazi ukahama hapa. Joseph, Joseph, ukome kumwita mrembo. Eh? Atetemeke na wewe utetemeke.
Ukiona hivyo ujue Ibu anaingia. Ukiona hivyo ujue Ibrahim anaingia.
Aendagi mikono mitupu Ibrahimu. Aliyemtoa uhai kobra. Yaani ukiona tu hivyo ujue Ibu anaingia. Weka shujaa, wametusahau. Wametusahau. Na wenyewe wana mambo mengi sana. Kuna wengine inabidi wao wanapigiwa shujaa. Wengine wanapigiwa shujaa. Mtu wa fadhila.
Na mwenzake
Wewe juu hivyo hivyo shujaa mpaka ipige.
Akasema miaka zaidi ya 10 niko hapa, nyumba sijaezeka, lakini sasa kwa kuokoka hivi ndani ya wiki 2 nyumba yangu nitakuwa nimepiga bati. Ndani ya wiki 2 kutoka Singida Mgandu. Watu pale wapo wameganda, lakini imani hii na injili hii ni foili. Weka unato wowote, yenyewe inapenya na mambo yanakwenda. Na sasa akapiga bati nyumba yake, amekuja aingie mahali hapa ajizindike. Hapa ndio penye ndumba, na kweli kuliko ndumba zetu hizo zichoma. Umependeza sasa hivi, umenawiri.
Sana baba, sana baba, sana.
Hey! Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua, sikilizeni nyinyi watu. Hata kazi ya kuzunguka kwenda kuhubiri humo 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 kwenye matawi humo sio ya Mbarikiwa tu. Ndio unaona karibu kila mtu aliyeko hapa namjua kwa jina au namjua mazingira aliyotoka. Hii yote ni kwenye jaribio la kuharibu ulimwengu, kuvuruga ulimwengu. Tulikuwa kwenye kesi ya Jose na Jane. Nani anatetemeka kwa mwenzie? Eh? Mimi nilikuwa kwa Jane, Jose atetemeke mbele zako. Eh? Akome kukuita honey. Akome kukuita sweet. Akome kukuita baby. Lungu la Bwana utakuwaje baby wa mtu? Lungu la Bwana utakuwaje sweet ya mtu? Unajua mimi niwaambie, jina la Bwana libarikiwe. Sio mke, sio mume. Yaani anafika anasema mrembo wangu. Anasema hili ni pambo la nyumba. What?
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 Pambo la nini? Pambo la nini? Pambo la matofali. Mwanamke ni urembo wa nyumba, urembo wa nyumba.
What is
Ati
Unasemaje?
pambo la nyumba. Anakuita barafu wa moyo. Mwambie mimi ni lungu la moyo wako.